Kuna mtu tulikuwa Mbeya kwenye Wasafi Festival, mimi nilikuwepo pale timu ya utangulizi kwa wiki nzima.
Ndio. Ndio.
Pale ile stendi ambayo ipo katikati Kabwe, ni Kabwe, pale nilikuta watu wanataka kupigana kwa sababu walikuwa wanabishana kama jimbo la Mbeya mjini litagawanywa, Tulia ataenda jimbo gani?
Na hapo hapo mimi nikuongezee Chazi, na hapo hapo nikuongezee Chazi, na tulimsikia Bwana Sugu anasema yeye atakapokwenda Tulia yeye atakwenda huko huko.
Ile nafikiri pia Sugu alichagiza.
Alichagiza tu.
Unajua wananchi wenzangu wa Mbeya mjini sisi tunapendana sana. Kwa hiyo kwa kweli ikitokea jimbo limegawanywa, kwanza sijajua kama jimbo linagawanywa ama haligawanywi. Na kwa sasa wote hao wamenichagua na mimi ndio mbunge wao. Kwa nawawakilisha wote kwa usawa. Ikitokea jimbo limegawanywa, hapo sasa tutatazama limegawanywa kwa mipaka ipi. Hiyo mipaka sasa itaashiria nielekee upande gani. Lakini kwa maana ya kura kupigiwa nyingi ama kura kupigiwa chache, mwisho wa haya ukishapata nafasi ya uongozi, wote ni watu wako, wote unawahudumia sawa sawa. Na kwa kweli katika kipindi hiki cha miaka hii mitatu tuseme kasoro, wamehudumiwa wote kwa usawa kwa sura hiyo. Na kwa maana ya kwamba jimbo likigawa, sijui kama watagawa mara mbili sawa, kama watagawa mara tatu sawa, ama pia kama wasipogawa kabisa pia sawa, kwa sababu mimi kwa sasa jimbo nalimudu, sina hata wasiwasi. Na ndio maana unaona hao kila mtu anasema aje huku aje huku, lakini kimsingi wote wanapata huduma sawa. Na kwa hivyo kwa sababu sijajua ile mipaka itafananaje, siwezi kujua nitaelekea wapi, na huenda lisigawanywe. Kwa hiyo sipendi
itakuwa heka pale pale.
Itakuwa heka heka sio kidogo.